Mpeperusha bendera nambari 2 wa CCM katika uchaguzi mkuu ujao, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amekuwa akitumia mbinu za medani ikiwemo utani wa makabila kumnadi mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Dr. Nchimbi ambaye ni Mngoni alitumia utani wa Wangoni na Wasukuma kumwombea kura Rais Samia katika kanda ya Ziwa, ambapo hii leo akiwa katika kituo chake cha mwisho kwenye mikutano ya kampeni mkoani Simiyu cha Lolago, wilaya Maswa, alisema Wasukuma ndio waliomtoa Tongotongo kwa kumpeleka Ulaya. Alisema mbunge wa zamani wa Maswa Dr. Pius Ng'wandu akiwa waziri wa sayansi na teknolojia ambaye alikuwa rafiki wa baba yake John Nchimbi wakifundisha shule moja mkoani Iringa ndiye aliyempeleka Ulaya.
Kwamba mbunge wenu wa zamani Pius Yasebasi Ng'wandu mwaka 98, 98 nimetoka kumaliza shule, nimemaliza 97 na shangaa shangaa. Siku moja nimemtembelea ofisini kwake, akaniambia, we Mngoni, nyie Wangoni wa shamba sana, umewahi kufika Ulaya wewe? Nikamwambia mzee, mimi sijawahi kufika Ulaya. Basi jiandae. Jiandae, mimi naenda na ujumbe, naenda kule, nitakukatia ticket, tutakwenda pamoja na wewe ukashangae, kutoe ushamba Mngoni. Mimi nimejua mzee ameweka utani tu ule wa Kisukuma, nimeondoka. Baada ya masaa 3 napigiwa simu na wasaidizi, una passport? Nikasema oh, kumekucha. Nikatafuta passport, nikapeleka, mara nikawepo kwenye ujumbe wa waziri kwenda Ufaransa. Kwa mara ya kwanza mimi kwenda nchi ya Ulaya nilipelekwa na Msukuma.
Akiwa katika wilaya ya Kishapu mwanzoni mwa kampeni zake mkoani Shinyanga, Dr. Nchimbi alitawazwa na machifu wa mkoa huo kuwa msaidizi wa Chifu Hangaya ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan na kupewa jina la Jidolamaila ambalo lina maana ya mnyoosha njia pamoja na zana za kimila. Dr. Nchimbi, huku sura yake ikifunikwa na tabasamu lililosukumwa na moyo uliojaa upendo mkubwa, alipokea kwa mikono miwili heshima hiyo.
Katika mambo mmekosea ni kumpa Mngoni habari.
Wananchi hao walielezea furaha yao ya kuona mtani wao ni mgombea mwenza.
Mgombea mwenza wa urais Dr.
Nawaomba sana wote msikose kwenda kupiga kura.
Nchimbi ambaye ni mtani wetu sisi Wasukuma, na yeye kwa ujio wake huu ametuonyesha kwamba anaweza akatunyamazisha sisi Wasukuma, lakini tumempokea na tumempa ukuu na jina tumempa jina lingine.
Wote msikose kwenda kupiga tarehe 29 Oktoba. Ukiona unasita kuamka, jikumbushe kwamba nilikuwekea mwisho namna hii, kukumbusha kwamba ukapige kura.
Tunashukuru sana kwa ujio wake, na sisi tunampokea mtani wetu kwa ajili ya kuweza kufanya naye kazi, na amesema atatuadibisha, hata viboko atatuchapa kwa sababu sisi ni watani wake.
Tumeelewana? Asanteni sana machifu, nawashukuru sana kwa heshima mlionipa, nitaienzi siku zote heshima hii mlionipa.
Asante.
Naomba sawa Tunamwambia rais wetu mbunge akinipigia magoti hadharani na mimi nakupigia magoti, sio kwa sababu.
Sisi ni Wasukuma, yeye ni Mngoni, kwa hiyo tumepata mtani.
Dr. Nchimbi anaendelea kuwapigia magoti watani zake Wasukuma hapa Shinyanga kumwombea kura Mama Samia pamoja na CCM.
Kwa heshima zote za Kingoni, kwa heshima zote za Kingoni, na waomba mumpe kura zote za ndio rais wetu mpenzi, mgombea wa CCM, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Hadi tutakapokutana tena panapo majaliwa, ni Abubakar Liongo, kwa heri kwa sasa.